Ni takribani siku 12 zimepita, au tuseme ni wiki mbili zenye kasoro ya siku mbili ambazo hutimiza jumla ya siku 14, na watazamaji wengi pamoja na wafuatiliaji wa Boss Mchawi series hawajafanikiwa kupata mwendelezo wa series hii, na maswali yamekuwa mengi sana yakiwa upande wa Kibox Media Family, niseme lolote, pamoja na kwenye akaunti ya Chinga Media, bila kusahau kwenye group la WhatsApp la Chinga Media ambapo kila update hutolewa huko, lakini hakuna chochote mpaka sasa, kumekuwa kimya na majibu yamekosekana. Hivyo basi nimekuja hapa na majibu katika mfumo wa nadharia, kwa maana nimejitahidi kuuliza nini tatizo, bali hawajasema mpaka sasa. Hivyo nimekuja na majibu kadhaa ambayo yanaweza kuwa sababu ya kuchelewa kwa series hii ya Boss Mchawi. Na kama mjuavyo, mimi kazi yangu ni kukupa update na review punde tu ikitoka, lakini bado naumia sana kama mtu wa faida kwako mfuatiliaji. Nimeona sio vyema ukose chochote, hivyo naomba uchukue wasaa mchache nikujuze nadharia yenye mambo 7 ambayo yanaweza kuwa sababu ya kuchelewa kwa Boss Mchawi episodi ya 27. Sababu ya kwanza au nadharia ya kwanza inahusu changamoto ya mazingira kutokana na msimu huu husika hasa wa masika. Yes, ni msimu husika wa masika, na ripoti nyingi zinaonyesha kuwa viwango vikubwa vya mvua na changamoto katika maeneo tofauti zimekuwa kikwazo. Hivyo pamoja na mvua hizo ambazo zinatokea, bado kuna changamoto za umeme kukatika katika mara kwa mara. Inawezekana kuwa episode ya 27 imechelewa kutokana na changamoto ya mvua au za mvua tuseme, na umeme kukatika, hivyo kazi ikashindwa kufanyika kwa wakati na kuweza kupostiwa kwenye akaunti yao kwa wakati. Nadharia ya pili au sababu ya pili ni changamoto ya vifaa. Hii inaweza kuwa nadharia au sababu isiyo na mashiko makubwa sana, kuipa kipaumbele, lakini ni moja ya kitu ambacho ni very important, yani ni muhimu kuwepo. Mfano, yaweza kuwa vifaa vimepotea au vimeibiwa, muda mwingine vimeharibika. Yote hii inaweza kuwa sababu ya kuchelewa kwa episodi hii. Mfano wa nyongeza ambao ninaweza kujazia ni kwamba kama kamera zimeharibika au zimepotea au kuna upotevu wowote wa vifaa, maana yake hawatashuti video, na kama kompyuta zimeharibika au kupata shida yoyote, basi hawatahariri kazi ya sanaa na hatimaye kuiposti kwa wakati. Then sababu ya tatu ni matatizo ya kiafya. Hili nalo ni jambo la kuzingatiwa sana kama mmoja wa waigizaji au ni zaidi ya mmoja wanaumwa, basi lazima wapate huduma za kiafya ili wawe salama au wawe vyema na kuweza kurekodiwa. Hivyo hili pia yaweza kuwa ni sababu, kwa sababu hatujui, wao ndio wana majibu sahihi. Nadharia au sababu ya nne ni story ya MV Bukoba na ile ya ajali. Kile kipande kina shida sana, kama utakuwa umefuatilia vizuri hii series ya Boss Mchawi, kile kipande kina tatizo kidogo, kwa sababu ukiangalia mazingira ambayo wameyaigizia yapo katika uhalisia, japo ni kuigiza, ila wapo watu wanapata majonzi makubwa sana punde tu wanapokutana na taarifa kama hizo ambazo zinagusa uhalisia wa kuigizwa. Na pia ishu ya ajali za mabasi na vitu mbalimbali pamoja na kuhusishwa na kafara kunaweza kuwa ni sababu ya kuwekwa kitako kwa Boss Mchawi management ili waliweke sawa swala hilo. Unaweza ukachukulia ni jambo dogo, lakini katika ulimwengu mwingine ni jambo ambalo lina athari na madhara makubwa sana. Of course, unapozungumzia Freemason au chapa 666 katika ichimbua vitu vyake, kuna baadhi ya mipaka ukivuka unakuwa umeenda nje ya kile ambacho kinastahili. Na nadharia ya tano ni changamoto ya kuondolewa kwa matangazo katika akaunti yao ya YouTube, na kwa lugha ya kisasa inaitwa invalid click. Hivyo kama kutakuwa na changamoto ya kuondolewa matangazo, tafsiri yake ni sawa na kufanya kazi bila malipo, maana YouTube wanalipa kupitia matangazo. Hivyo kama channel itakuwa imekumbana na changamoto hiyo, basi wakiwa katika utatuzi wanaweza wakachukua muda mrefu mpaka mambo yakawa sawa. Nadharia ya sita ni akaunti kuibiwa. Kama tunavyojua kuwa moja ya changamoto ambazo zinakwamisha kazi za sanaa ni wizi wa akaunti za YouTube. Yani kwa lugha pana ni hacking.
Yes, unaweza kusema wamehack, na tumeona mara nyingi accounts za watu zikiwa ziko hacked ama zimeibiwa na baadhi ya video zao kufutwa au kuwekwa private, baadaye wanasumbuka nayo kisha wanarudisha. Mfano akaunti ya Alikiba waliweza kuidukua muda fulani, lakini pia akaunti ya Diamond Platnumz na wengine wengi, mambo yalikuwa hivyo. So unakuta akaunti imeibiwa hivyo, katika harakati za kurudisha inachukua muda mrefu kurudi na kisha kazi kuchelewa. Nadharia au sababu ya saba ni BASATA. Kama utakumbuka kuna kipindi ambapo Clam Vevo alikuwa anafanya Snake Boy series na Kicheche akiwa anafanya Kibenten. Walihitajika kufanya mazungumzo na BASATA ili kuweka mambo sawa. Hivyo yawezekana Chinga Media ikawa imepata mwaliko wa BASATA ili kupewa mawili matatu, kuzijua sheria na baadhi ya vitu vingine, na hatimaye kukawa na ukimya mkubwa sana kama jinsi tunavyoona. Hivyo kwa kusema hayo, naomba kukomelea msumari kuwa hizi ni nadharia au sababu za madhanio, matazamio zisizo na majibu kamili, kwa kuwa Chinga Media nao wapo kimya. Hivyo kama kutakuwa na update basi nitawajuza, au muda mwingine wapite waseme jamani kuna shida 1 2 3, ili mashabiki wasiwe na kinyongo moyoni au wakahama kuweza kuifuatilia series hiyo. Muda mwingine pia inaweza kuwa ni sababu, kwa sababu usipowapatia taarifa wafuasi wako au wafuatiliaji wako, inakuwa ni vigumu sana mtu kukuamini kwa kile ambacho unakifanya. Finally, karibu katika eneo la comments, unajiuliza chochote ambacho unahisi ni sababu ya haya yote, ili tuwe pamoja na umoja mzuri kuweza kujenga ndani ya Kibox Media Family. Cha msingi, zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments yenye msamiati tata nitaifuta, itakuwa imekiuka maadili kama kawaida yetu wanafamilia wa Kibox Media. Nitakapokuja hapa na another update ambayo itahusu review ya Boss Mchawi episode ya 28 punde tu mambo yatakapo kuwa sawa. See you until the next time. Karibu, mimi naitwa Timothy Fimbo. Chao. Usijali, nipo nawe.